Picha yetu inaanza kwa mtaalamu wetu John Falcon Chapman, mwanajeshi mstaafu wa jeshi la Marekani ambaye alikuwa anasumbuliwa na msongo wa mawazo. Leo hii tunamuona akicheza mchezo wa kifo, lakini baada ya kushindwa kujiua, tunamuona sini inayofuata akiingia katika duka ili kuchukua pombe kali aweze kutuliza mawazo yanayomsumbua kichwani mwake. Lakini punde wahalifu wanaotumia silaha wanaingia kwa ajili ya kuiba pesa sehemu hii. Mr. Chapman kwa kuwa alikuwa na msongo wa mawazo, amechoka na maisha, anahitaji kujiua, hivyo akaona hii ndiyo chansi nzuri wahalifu hao waweze kumuua. Lakini wahalifu hawa pindi waliposhindwa kumpiga risasi Mr. Chapman, aliweza kuwanyang'anya silaha na kuwakalisha. Baada ya pale tunamuona Mr. Chapman akikutana na dada yake Cindy aliyekuwa amekuja katika jiji la New York nchini Marekani kwenye harusi ya rafiki yao. Cindy pindi alipokuwa harusini alikuwa anamuasa kaka yake aweze kuacha kutumia dawa ambazo yeye alikuwa anaamini zinamsaidia kutuliza msongo wa mawazo. Lakini pia Cindy akamwambia kaka yake ya kwamba hivi karibuni anahitaji kurudi nchini Brazili ambako alikuwa anafanya kazi kwenye shirika lisilokuwa la faida. Na baada ya Cindy kurudi nchini Brazili, siku kadhaa kuweza kupita, Mr. Chapman pindi alipokuwa anaendelea na kazi zake, leo hii tunamuona akipokea simu kutoka kwa rafiki yake Man Lidri ambaye alikuwa nchini Brazili na akipewa taarifa ya kwamba dada yake amepatikana katika fukwe nchini Brazili akiwa amepigwa vibaya, hivyo yupo kwenye vyumba vya wagonjwa mahututi. Chapman hakuwa na lingine zaidi ya kufunga safari mpaka nchini Brazili. Chapman aliweza kutua nchini Brazili na kupokelewa na rafiki yake anayekwenda kwa jina la Lidre, na kisha anakutanishwa na afande Tiago Santo pamoja na msaidizi wake Carlo Bororo ambao walikuwa ni wahusika katika kesi ya dada yake. Na japokuwa kulikuwa hakuna ushahidi wowote, lakini maskari hawa waliweza kumwahidi Mr. Chapman ya kwamba watahakikisha dada yake Cindy anaweza kupata haki zote, lakini pia mtu ambaye alihusika katika tukio la kumdhuru Cindy basi watahakikisha anafika katika vyombo vya sheria na kuweza kuadhibiwa. Santo pamoja na Lidre wanaendelea kumpa information Mr. Chapman, lakini pia wanamuonya ya kwamba aweze kuepuka genge la magaidi ambalo lilikuwa linahusika na uuzaji wa madawa ya kulevya katika mtaa wa Favelas. Kamanda wetu Chapman hakuweza kuwasikiliza na kisha akawaambia ya kwamba anahitaji afanye upelelezi yeye mwenyewe juu ya mtu ambaye alihusika kumvamia dada yake. Baada ya pale tunamuona mtaalamu wetu Chapman akiwa na askari wa kike anayekwenda kwa jina la Catalina. Leo hii anampeleka sehemu ambayo waliweza kumuokota dada yake Cindy. Chapman baada ya kuliona eneo lile aliweza kusikitika na kisha kurudi hospitalini ambako alikuwepo Cindy. Pindi alipoingia mle aliweza kumkuta nesi mwenye asili ya Asia akichoma sindano kwenye dripu ya Cindy. Na Chapman hakuweza kumtilia mashaka nesi huyu, bali aliweza kumuuliza anamchoma sindano ya nini. Nesi huyu wakati anatoka aliweza kumwambia Chapman ya kwamba anamchoma sindano ya kumtuliza maumivu. Lakini punde tu baada ya nesi huyu kutoka, hali ya Cindy ikabadilika, akaanza kutetemeka. Hii ikamfanya Chapman kutoka mbio kumkimbilia yule nesi, lakini bila mafanikio. Bahati nzuri aliweza kukutana na nesi mwingine na kuja naye mpaka katika kile chumba. Akaweza akamwelezea kwamba kulikuwepo na nesi mwenye asili ya Kiasia ambaye alimchoma sindano dada yangu. Lakini kwa mshangao mkubwa nesi huyu alimwambia ya kwamba katika hospitali hii hatuna nesi mwenye asili ya Asia. Rafiki yake Lidre pindi alipofika alimwambia ya kwamba inaweza kuwa Yakuza wanahusika katika swala hili, sababu katika nchi ya Brazili kulikuwepo na wahamiaji wengi ambao walikuwa na asili ya Asia. Taarifa hizi zilimfanya Chapman kurudi katika mtaa wa favela. Pindi alipofika aliweza kutembeza kichapo kwa wahuni aliokutana nao, lakini kichapo kikubwa kiliweza kumwangukia kijana mmoja ambaye alikuwa amevaa cheni ya Cindy shingoni mwake. Pindi kichapo kilipokuwa kinaendelea kwa kijana huyu, ghafla askari wa kike Catalina aliweza kufika na kumzuia Mr. Chapman na kumwambia ya kwamba kijana yule ni rafiki mkubwa wa Cindy. Lakini pia Catalina akaendelea kumtafsiria Mr. Chapman maneno ambayo alikuwa anayaongea kijana yule na kumwambia ya kwamba Cindy aliweza kumpatia kijana huyu ule mkufu wa shingoni mwake baada ya dada wa kijana yule kuweza kupotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Lakini pia kijana huyu aliweza kumpatia Mr. Chapman dayali ambayo ilikuwa inatumiwa na Cindy. Chapman baada ya kupatiwa dayali lile aliweza kumwomba msamaha kijana huyu kwa kutumia carbon paper. Chapman alifanikiwa kurudisha majina kwenye laini ya Cindy na kumpigia simu mmoja kati ya rafiki wa Cindy ambaye alikuwa ni mpiga picha. Pindi Chapman alipokutana na mpiga picha huyu, aliweza kuambiwa ya kwamba dada yake alikuwa anafanya upelelezi kwenye moja kati ya kesi ambayo inahusisha magenge aliyokuwa anafanya biashara ya kuuza binadamu.
Hii ikazidi kumchanganya Chapman, lakini akawa anahitaji ushahidi wa kwenda kuwapatia maaskari ambao alikuwa anafanya upelelezi kwenye kesi ya dada yake. Pindi alipomwambia mpiga picha huyo alimkatalia kuweza kumpa dokumenti zilizokuwa zina ushahidi. Chapman hakuwa na la kufanya zaidi ya kumuibia flash ambayo ilikuwa na picha zenye ushahidi wa kesi hii. Baada ya mpiga picha huyu kuweza kuingia kwenye gari lake na kuliwasha, liliweza kulipuka. Mlipuko huu ulizidi kumshitua Chapman, na baada ya kuangaza macho huku na kule, alifanikiwa kumuona bibie mwenye asili ya Kiasia na kumkumbuka ya kwamba huyu ni yule ambaye alijifanya nesi na kwenda kumchoma sindano ya sumu dada yake. Chapman akiwa katika harakati za kumkimbiza huyu dada mwenye asili ya Kiasia, ghafla lilikuja gari likiwa na mayakuza na kuanza kummiminia risasi Mr. Chapman, lakini alifanikiwa kuwaua baadhi yao na wengine wakakimbia. Kwa kutumia picha ambayo ilikuwepo kwenye flashi ya yule marehemu mpiga picha, ilimuongoza Chapman mpaka katika klabu moja ya usiku iliyokuwa inamilikiwa na mayakuza. Ndani ya klabu hii aliweza kukutana na kijana ambaye anaonekana katika picha moja na dada yake. Kijana huyu ambaye anafanya kazi chini ya bosi wa mayakuza Hilimoto. Baada ya kubanwa na Mr. Chapman, aliweza kunyosha maelekezo ni wapi ambapo anapatikana Hilimoto. Chapman aliweza kumkuta kijana huyu akiwa na briefcase iliyokuwa imejaa document, na baada ya kuondoka na zile document kuzifikisha kwa mtaalamu Lidre, wawili hawa waliweza kugundua kwamba zile document ni feki, lakini pia mayakuza wanafanya kazi ya kuweza kuwateka wasichana wa kike kutoka katika mtaa wa favela na kuwaingiza kwenye biashara ya ngono. Upande wa pili tunarudi kwa askari wetu Santo. Leo hii anafanya kazi ya kuandaa kikosi chake ili kwenda kuvamia katika mtaa wa favela kwa lengo la kuwaua wauni wote wanahusika na madawa ya kulevya. Na jeshi lake lilifanikiwa kuua Wabrazili wengi ambao walikuwa wanahusika kwa uuzaji wa madawa ya kulevya katika mtaa wa favela. Wakati misheni hii ikiendelea, moja kati ya askari wake alishuhudia mayakuza wakifanya utekaji kwa watoto wa kike katika mtaa wa favela, lakini Santo alivyoona kijana wake ameshuhudia tukio hili, aliweza kumaliza hapo hapo na kisha kumpa taarifa yule yakuza ya kwamba anahitaji malipo mara mbili zaidi. Upande wa pili, mtaalamu wetu Chapman leo hii anaamua kwenda kufanya upelelezi kwenye moja kati ya dangolo linalomilikiwa na myakuza Hilimoto. Baada ya kufika humu, aliweza kushuhudia ukatili hatari, watoto wadogo wakifanyishwa biashara za ngono na wengineo wakifanya kazi za madawa ya kulevya. Mayakuza hawa baada ya kutambua Chapman amevamia eneo lao, walianzisha harakati za kumtafuta na kuhitaji kumuua, lakini Chapman aliweza kuwakalisha watu hawa kwa dakika 2 tu. Hilimoto baada ya kupewa taarifa hizi aliinua simu yake na kumpigia mtaalamu wetu Santo ili aende akamalize kazi ya kumuua Chapman. Lakini Santo pindi alipofika pale na kumweka chini ya ulinzi Chapman, kabla ya kufanya lolote, aliweza kufika askari Catalina na kuuliza ni kipi kinaendelea. Hapa kamanda wetu Santo misheni yake ya kumuua Chapman ikawa imeisha vurugika. Lakini Santo leo hii aliweza kujichanganya baada ya kumwambia Chapman ya kwamba ampatie dokumenti alizozitoa kwa Mr. Lima na wao wataendelea kufanya upelelezi. Chapman alishtuka na kujiuliza, huyu Santo amejuaje kama hili briefcase limetoka kwa Mr. Lima? Moja kwa moja akatambua ya kwamba Santo anafanya kazi na Hilimoto. Hivyo baada ya kutoka pale ndani akamwambia Catalina ya kwamba aelekee hospitalini alikolazwa Cindy, sababu ana wasiwasi kule atakuwa ametumwa muuaji kwa kwenda kumaliza maisha dada yake. Catalina baada ya kufika hospitalini alimkuta yule dada mwenye asili ya Kiasia anayefanya kazi na Hilimoto akiwa katika harakati za kuhitaji kumuua Cindy. Hapa Catalina hakuweza kujiuliza wala kujikuna zaidi ya kumpiga risasi huyu dada Muasia na kummaliza pale pale. Na upande wa pili kwa Chapman, yeye alifanya kazi ya kuanza kumfuatilia Santo pamoja na Bololo, sababu alitambua ya kwamba watu hawa walikuwa wanakwenda kukutana na Hilimoto. Pindi alipofika eneo ambalo watu hawa watatu wamekutana kwa ajili ya mazungumzo ya biashara zao haramu, aliweza kumpa taarifa rafiki yake Lidre na kisha akaanza misheni ya kuwashambulia hawa mayakuza. Baada ya mapambano ya muda kati yake na mayakuza, aliweza kuwasambaratisha na kisha kukutana na watu hawa watatu. Chapman alianza kumkalisha Santo, kisha akafata Bololo na wa mwisho kumkalisha alikuwa Hilimoto. Kamanda wetu Santo kabla ya kupoteza maisha alimwambia Chapman ya kwamba yeye hajahusika hata kidogo katika shambulio la dada yake, lakini akafanikiwa kumpatia funguo ya loka ambayo ilikuwa na ushahidi wa kutosha, na kisha akamuomba ampatie bunduki ili aweze kujiua.
Chapman hakuwa na hiana zaidi ya kumpatia bunduki Santo na kujimaliza palepale. Sini ya mwisho tunamwona mtaalamu wetu Chapman pamoja na Lidri wakiwa wametulia kefu. Hapa mtaalamu wetu Chapman anapewa ofa ya kazi katika serikali ya nchini Marekani na yeye anaamua kuikubali. Hapa ndipo tunafikia mwisho wa picha yetu, lakini usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata vigongo vingine vitakavyofuata.